Kuanza safari yetu majira ya saa 10 alfajiri siku ya Ijumaa, na tunaondoka na wachezaji 19 ambao ni wachezaji wetu wote ambao tumewasajili isipokuwa tisa ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Tutaondoka hapa saa 10 alfajiri kupitia Ethiopia na tutaondoka Ethiopia majira ya saa 3 na majira ya saa 4 insha Allah tutatua katika mji wa Khartoum nchini Sudan. Tutapumzika hapo jioni, tutafanya mazoezi yetu ya kwanza nchini Sudan, na tarehe 28 tutacheza mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana.
Okay, na katika listi ya watu 19 Nasoro Kapama yupo, Akpan wapo wawili wachezaji.
Wapo wachezaji wote Nasoro Kapama, Victor Akpan, John Raphael Bocco Adebayo, Jimson Steven Mwanuke, wachezaji wetu wote wapo isipokuwa tu wale ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Inasemekana bwana Sadio Kanouté hayupo katika orodha ya watu 19. Hili lina ukweli ndani yake?
Ya Sadio Kanouté yeye ameondoka, ameelekea kwao Ghana kwa ajili ya kwenda kufuatilia hati yake mpya ya kusafiria. Awali tulitoa taarifa kwamba hati yake ya kusafiria ilikuwa inakaribia kujaa, na kipindi kile ligi imesimama, alijaribu kwenda kwao Mali akafuatilia, lakini hakuweza kupata, na ndicho ambacho kilimchelewesha hata asiweze kwenda pre-season Misri. Kwa hiyo ikamlazimu kurejea Tanzania. Sasa yanapatikana mapumziko haya, tukasema wacha aende kufuatilia tena hati yake ya kusafiria apate hati mpya, kwa sababu muda si mrefu tutaanza harakati kusafiri kwenye michuano ya ligi mabingwa Afrika. Kwa hiyo kama atakuwa hana hati ya kusafiria itakuwa ni ngumu yeye kusafiri na tunamhitaji zaidi katika mechi hizo. Kwa hiyo tumempa ruhusa aende akafuatilie, na tunataraji anaweza akapata na akarejea, atakuta timu imesharejea Dar es Salaam.
Okay, kwa hiyo kwa maana hiyo unatuambia zile sintofahamu kati ya Akpan na kocha, kulikuwa kuna maneno mengi yanaendelea, rasmi ya hayapo tena na mambo mengine yanaendelea vizuri ndani ya klabu ya Simba.
Ni maneno tu ya kuzushwa mtaani ambayo yalivuma. Ukweli ni kwamba kila kitu kiko shwari, na ndiyo maana Akpan na wengine wote ambao walikuwa wanatajwa wote ni sehemu ya kikosi na wote tunaelekea zetu Sudan.
Na nafasi ya kuongeza mchezaji wa kimataifa vipi, mmefikia wapi eneo hilo?
Ya kwa sasa hadi hii leo kikosi kinaondoka, nafasi hiyo haipo, na hii tafsiri yake ni kwamba tutarudi hapa nchini tarehe 1 ya mwezi wa 9, dirisha ya usajili linakuwa limefungwa. Kwa hiyo huwezi tena kusajili mtu, huwezi kumwacha mtu wakati dirisha limefungwa. Maana yake ni kwamba tuliokuwa nao ndio tunao na ambao hatuko nao hatuko nao hivi sasa.
Kwa maana hiyo Simba imemaliza rasmi usajili na hiki ndio kikosi ambacho kitaenda kupambana msimu ujao, msimu huu.
Tumemaliza.